Ni kijana ambaye hana mambo mengi, kwa namna moja au nyingine anaweza kuishi na mtu yoyote. Juma sio mtu wa maneno maneno, Juma sio mtu wa vurugu. Yaani ikitokea mtu leo kagombana na Juma lazima utajiuliza mara mbili mbili, na obvious utasema kwamba Juma yeye ndiye kachokozwa. Kwa hiyo Juma sio mtu wa vurugu.
Naitwa Siwema Taufiki Hamis Bakari.
Wema ni binti, yani kwa jinsi nilivyomlea, nimemlea yani kimaadili. Kwa kweli kama sijapata changamoto, sasa sijajua huko mitaani, lakini kama kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika, nahisi kwa sababu ananiheshimu mama yake, kwa hiyo sikupata habari zozote mbaya.
Juma mara ya kwanza nimemwona Ilala. Mimi nilikuwa na urafiki na mdogo wake.
Kuna kipindi kulikuwa kuna maulidi Ilala, nikamwambia ndugu yangu twende kwenye maulidi. Tulipofika katika maulidi, katika kuangaza angaza macho huku na kule, sasa mimi nilikuwa nazungumza na yule huyo rafiki yangu ambaye ndio mtarajiwa wake, ndugu yangu kidogo jicho likanasa.
Sasa kuna hizi accessory hapa naziona.
Mm.
Hii hapa katika mahitaji yako hivi naona ulivitaja eh?
Yeah.
Vizuri, vizuri sana. Sasa hivi vinavalika wapi?
Hivyo vinavalika kwenye gauni hii.
Kipi? Hiki ni kipepeo eh?
Yeah.
Hiki ni kile ambacho atakuwa hapa tu namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo hii anavalia na nini?
Ndio. Hii anavalia na hii gauni nyeupe.
Ndio ana mechi na vitu vya blue.
Yeah, blue.
Pamoja na kiatu pia kitakuwa cha blue.
Yeah.
Sasa unyoya, kwa nini imekuwa unyoya? Si ungemtafutia hata gazeti bwana akawa hapa tu.
Ah, si unajua fashion nini?
Kwa nini?
Azidi kudamshi.
Waislamu mnaeka heka. Haya, kwa hiyo na hii ya kichwani, hii atavalia wapi?
Yeah. Hii anavalia pia hapa hapa.
Kwenye hii.
Mhm.
Kwa hiyo hiki kitamechi na kiatu toka cha blue. Hii itakuwa aha, huyu atengenezi nywele.
Yeah, na kiremba ni hichi hapo iko cha blue. Atengeneze nywele. Sababu ni kitchen mada hataki kuacha nywele.
Kwa atengenezi kwa sababu gani? Kwa atengenezi nywele kwa sababu gani?
Si unajua unywele wa mwanamke kuonekana mmoja ni haramu.
Uwe bi harusi.
Mhm.
Hata dakika 10 zinakuwa nyingi sana.
Sasa bwana harusi, hayo mambo ya kilemba akakuelekeza nani?
Ndio.
Mimi unanichanganya.
Nyanyusa kidogo.
Katika tu pita pita zangu na kuona wenzangu wanapendeza, na mimi nimekuja kupendeza.
Kwa hiyo baada hapo utavaa yale makobazi ya ambayo utanini.
Ya,
Kile kimkongoja vyote vitapatikana.
vyote vitapatikana. Eh,
Kama nivione hivi.
Nyanyusa, nyanyusa, nyanyusa.
mm,
Tafika muda wake utaviona.
Itafika muda wake.
mm.
Lakini mimi najua, mimi hata kama mnanikatalia, mimi sinawahi pale. Nitawahi, nitaona tu mkongoja nini nini, najua mnanibania, lakini hakuna neno. Sasa naomba mimi niwaache.